Kamala Harris, makamu wa rais wa kwanza mwanamke nchini Marekani, anayetazamiwa kuweka historia nyingine mwezi Novemba baada ya Rais Joe Biden kutangaza kutogombea urais baada ya wiki kadhaa za ukosoaji mkubwa wa kumtaka ajiondoe. Kwa mara ya kwanza, Kamala Harris ameungwa mkono na rais wa zamani Barack Obama na mkewe Michelle, hali ambayo inatajwa kumpa nguvu wakati huu ambao tayari ameanza kampeni katika majimbo mbalimbali. Obama kupitia mtandao wa X, zamani Twitter, ameeleza kuwa yeye na mkewe waliwasiliana na Kamala kwa njia ya simu na kumweleza kuwa atakuwa rais mzuri wa Marekani na kwamba wanamuunga mkono kikamilifu ili kushinda uchaguzi mwaka huu. Kauli ya rais huyo wa zamani mwenye ushawishi mkubwa ilisubiriwa na wengi, ikiaminika ndiyo itapigilia msumari wa mwisho ili Kamala kuwa mgombea wa chama cha Democratic akiwa tayari amepata uungwaji mkono na Rais Joe Biden siku ya Jumapili. Kura za maoni za awali zinaonyesha ushawishi wake ukipanda dhidi ya mpinzani wake kutoka chama cha Republican Donald Trump. Harris mwenye umri wa miaka 59 aliingia katika kinyang'anyiro hicho baada ya Rais Biden mwenye umri wa miaka 81 kujiondoa kutokana na ukosoaji mkubwa juu ya umri wake na uwezo wake kiakili baada ya kuonekana kushindwa katika mdahalo wa kwanza dhidi ya Donald Trump.